Sawa, sindaenda nayo hivi.
Kidogo imepungua, ni mwezi mmoja bila futari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, mashaallah. Hiyo ni thawabu 30 umeipata Muislamu. Allahu akbar. Wewe angalia nuru ya Uislamu hiyo, umejibu mara tatu, ajri thawabu umeipata namna gani? Kwa hivyo Uislamu, neema ya Uislamu. Na kwa wale ambaye si Waislamu, ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo, bila kuwasahau, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Bila shaka, kama vile mwenyekiti mwenyeji wetu wa Mombasa aliponieleza mada ya leo, na nimezungumzia kwa ufupi tauhid, kumpokesha Allah tabaraka wa taala, na nikasema ndiyo kazi ya Bwana Mtume aliifanya kwa miaka 13 katika mji wa Maka. Hakuna sala, hakuna hija, hakuna saum. 13 good years. Kwanza watu wamfahamu Allah, ndiyo kazi aliifanya. Na sisi tukija uwanjani, jambo la kwanza watu wamfahamu Allah. Ukisha kumfahamu Allah utajua kweli anaabudu namna gani. Baada ya kumjua, huwezi kufanya ibada usiokujua unamfanyia nani ibada. Na wale wenzetu ambaye si Waislamu wafahamu wa kwamba kuna Mungu ambaye Waislamu tunamkubali, tunamwabudu, Mungu ambaye haonekani, Mungu ambaye hakuzaa, Mungu ambaye hakuzaliwa, Mungu ambaye hana mfano, Mungu ambaye anaweza chochote ambacho kinafaa Mwenyezi Mungu akifanye. Hataki msaada, hataki asaidiwe. Kama kuna watu wanaamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hayo Mwenyezi Mungu ameelezea ndani ya Qur'ani, si kwamba tumeisikia kwa madirisha wakisema, tumeisoma ndani ya Qur'ani. Unajua kuna watu pengine nikisema haya akasema wanatuingilia. Hayo Mungu Baba, Mungu Mwana tumeisoma ndani ya Qur'ani na imedhibitika katika imani zao. Ndiyo mimi kama Muislamu baada ya kuingia katika dini nikiisoma Qur'ani, imani yangu inakita katika Uislamu kwa sababu inadhihirisha baadhi ya mambo. Kwa mfano, leo ndani ya Qur'ani imesema hivi katika sura ya 5, Suratul Maida, aya yake ni ya 72. Hebu sikia haya maneno mazito, alafu niambie, je, duniani ingekosekana, si Qur'ani ingekuwa kitabu cha uongo? Kwa hivyo naposoma Qur'ani na kuangalia ulimwengu napata imani na inazidi kudhihirishiwa kwamba Uislamu ndio haki. Twende.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Ndiyo.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema
Aha. Sasa Qur'an nasema wamekufuru wale wanaosema
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
wale wanaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam. Hii ni Qur'ani inasema wamekuwa makafiri. Neno hili kafiri, watu wengi ulifasiri makosa, na Muislamu akisema wanasema nyinyi Waislamu mnapenda kuwatukana watu kumwita makafiri. Jamani, tuelewane kilanguage. Kafiri sio matusi. Kafiri sio matusi. Kafiri ni sifa, is a title. Hata Muislamu anaweza kuwa kafiri. Muislamu akaacha Uislamu akaabudu masanamu anakuwa kafiri. Akamwacha Allah akaamini mizimu anakuwa kafiri. Kwa hivyo hii ni title, kama vile mwalimu, daktari, makanga, dereva. Wewe una jina yako, lakini ukiendesha gari unaitwa dereva. Dereva sio matusi, ni sifa yako. Sasa unapokufuru waitwa kafiri, ukiamini waitwa muumini. Kwa hivyo usiseme Waislamu wapenda kuita watu makafiri, la, hiyo ni title. Sasa swali, hiyo title utajiangalia kama uko naye kwa mujibu wa maandiko. Hakuna Muislamu anaruhusiwa kumwita Mkristo wewe ni kafiri, la. Na hakuna aya ndani ya Qur'an Mungu asema Wakristo ni makafiri, haipatikani wala sijaiona. Lakini sifa ya kafiri ipo. Sasa sifa ya yule aliyekufuru anaitwa kafir, sifa yake ni ipi? Qur'an imefundisha na Biblia imefundisha. Hebu nisomee hapo na tuamke ndani ya Biblia.
Inasema hivi bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Now, ndiyo, hiyo ni title. Yule anaamini Nabii Isa ni Mungu kwa mujibu wa Qur'an.
Pale katika ile kundi ya makafiri. Hapo hakuna Mkristo ametajwa. Ukiamini Yesu ni Mungu unawekwa katika ile group, lakini anasema Wakristo ni makafiri, hakuna na hairuhusiwi, kwa maana kuna aya ndani ya Qur'an inasema Wakristo ni makafiri, haipatikani wala haipo. Lakini sifa ya yule mtu ambaye ni kafiri utajua namna gani? Akisema Yesu ni Mungu anakuwa namna hiyo. Teremka.
Inashuka na kusema, na hali ya kuwa Masihi mwenyewe alisema,
Naam. Na aliyakuwa Yesu mwenyewe alipokuwa duniani alisema, enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wangu na ni Mungu wenu. Hayo maneno yako ndani ya Qur'an, hayo maneno yako ndani ya Biblia, kitabu cha Yohana 17:18.
Haya, kitabu ni cha Yohana 17:18.
Naam,
Swadakta nishatua hii hapa inasema 17:18 ninayo.
twende.
Inasema hivi,
Aha.
kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami nawatuma hao ulimwenguni.
Ndiyo. Aha, 20:17 hapo hapo.
Haya, 20:17 inasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Naam. Yesu akasema, asante, enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu.
Aha. Asante. Qur'ani imesema muabuduni Mwenyezi Mungu. Yesu huyo ndani ya Qur'ani katika sura Maida, muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wangu na ni Mungu wenu. Kitabu cha Yohana 20:17, Yesu asema naenda kwa Mungu wangu ambaye
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ehe. Kwa hivyo Yesu ako na Mungu na Mungu wake ndio Mungu wetu. Rudi ndani ya Qur'an 73.
Aya 73 hii hapa inasema hivi.
Na
73 inasema, na kwa hakika wamekufuru wale waliosema
kwa hakika hiyo ni kundi nyingine inaendelea kiongeza. Ya kwanza ilikuwa 72, wamekufuru wanaosema Nabii Isa ndio Mungu. 73, na kwa hakika wamekufuru wale wanaosema nini?
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Sasa wameongezeka ile Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na hawa wakiamini hivyo wanawekwa pale pale, wamekufuru. Kwa nini? Maliza aya.
Inashuka na kusema yeye ndiye watatu wao,
Ndio wakimaanisha muumba wa mbingu na ardhi ndio watatu wao. Twende.
hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Qur'an anasema hakuna Mungu mwingine ila Mungu mmoja tu peke yake. Swali, manabii waliotangulia kabla mtume kuja alayhi salatu wasalam walikubali kwamba Mungu ni mmoja? Kwa maana Qur'an imesema hakuna Mungu mwingine. Maliza kwanza hapo 75.
Aya inashuka na kusema Masihi Isa bin Maryam si chochote ila ni mtume tu.
Ehe. Hii si chochote, maana yake sio kumshusha sifa, la, maana yake ile sifa ya uungu hana, ila ni mtume tu. Endelea.
Na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake,
Mungu anasema bila shaka manabii wengi wamepita kabla yake, hawajaona.
hawajaona, na mamake ni mwanamke mkweli,
Mamake Yesu alikuwa ni mwanamke mkweli.
na wote wawili walikuwa kila chakula na kwenda choo.
Ehe. Yaani Qur'ani inaonyesha kwamba hao walikuwa ni binadamu, isipokuwa kuzaliwa kwa Nabii Isa, Jesus the son of Mary, ilikuwa tofauti. Amezaliwa na mwanamke pasina mwanaume bas, lakini alikuwa ni binadamu kamili. Qur'ani sura ya 4 aya 179.
Qur'an 4:179.
9 aya 71.
Aya safi. 71 inasema, enyi watu wa kitabu,
Mungu asema, enyi watu wa kitabu, ndiyo,
enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
asante, ila msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya kweli.
Masihi Isa bin Maryam
Masihi Isa bin Maryam,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kwanza sifa yake ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kama vile Allah aliposema waithikala Isa bin Maryam ya bani Israeli inni rasulullahi ilaikum, aliposema Bwana Yesu, kwa hakika mimi ni mtume kwenu.
Rasulullah ilaikum.
Sasa Qur'an inasema enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa mambo ya haki. Twende.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Moja, na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu
alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Aha, ndiyo. Unaona, hiyo ndio Qur'an na hiyo ndio imani ya Kiislamu. Tunaamini Yesu ni mtume, si kwamba tunamkataa. La, hauwezi kuwa ni Muislamu mpaka umkubali Yesu ni mtume wa Mungu. Ukisema mimi namfuata Muhammad, Yesu simujui kabisa, imani yako haijakamilika. Imani yetu kuamini maambia wote na vitabu vyake vyote, ndio imani ya Kiislamu. Kwa hivyo Waislamu, ili Uislamu wako ukamilike, lazima umkubali Yesu ni mtume wa Mungu aliyepatiwa kitabu cha Injili akatuma kwa Bani Israeli. Hii ndio imani ya Kiislamu.